Sasa mimi bwana, mimi nacheka kwa sababu gani? Ukiwa tayari unaanza kupagawa, unakuwa unaongea tu vitu vya ajabu. Sasa waraka wote ule marefari waliochezesha wanahusiana nini na matokeo? Yaani waraka leo uandika na matokeo ambayo Simba anayo ni vitu viwili tofauti wala havihusiani. Eti huyu alichezesha mechi. Kwa hiyo nitaka Simba achezeshe mechi acheze bila marefari. Lazima mechi iwe na marefari. Eti akaorozesha huyu kachezesha huyu na huyu na kule ndo kupagawa. Ogopa kitu maombi bwana. Maombi mabaya sana. Yana mtu mpaka kwenye reli ujue. Ujue wale wanashindwa kuelewa. Hii Simba inashindeje? Mbona mitego yote tumeweka wanaruka inakuweje? Na huyu nikimwangalia tarehe 8 huyu anaweza kanimaliza. Sasa nianze kuwachanganya na marefa.
Ah, kumbe.
Ah, ukiwa na Mungu raha sana. Sasa wao kinachowasumbua mpaka leo hawajui, je, Simba anashindeje? Na hii mipango nani anaifanya? Huu bwana ukoje? Mbona mechi ngumu anashinda? Hiyo ndio inawatoa kwenye reli.
Mpaka wapinzani wanaidiwa hela.
Watu wanaidiwa mpaka milioni 100. Mtu tena mtu ndo anakuja anahukumiwa goli 3, goli 4. Anakuwa hoja yeye atafute hoja ya nini? Yenye nguvu. Mambo ya kusema kwamba waandishi wa habari nani marefari wanawabeba. Sasa hivi atahamia kwa wasemaji.